Isaya sura ya 53. Hapa umefika, takuponya kabisa kabisa kabisa. Ya 53 kuanzia mstari wa kwanza. Ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta? Na mkono wa Bwana amefunuliwa nani? Maana alikuwa mbele zake kama mche mololo na kama mzizi katika nchi kavu, nchi kavu. Na tumwonapo hana huzuni hata tumaini. Alidharauliwa akakataliwa na watu, mtu wa huzuni nyingi, ajuaye sikitiko, na kama mtu ambaye watu humficha nyuso zao. Alidharauliwa, wala hatukumuhesabu kuwa kitu. Hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu. Lakini tulimdhania ya kuwa amepigwa, amepigwa na Mungu na kuteswa. Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Sisi sote kama kondoo tumepotea, kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe, na maovu yetu na Bwana ameweka juu yake maovu yetu sisi sote. Alionewa, lakini alinyenyekea, wala hakufunua kinywa chake, kama mwanakondoo apelekwaye machinjoni, na kama vile kondoo anyamazavyo mbele ya hao wakatayo manyoya yake, na hakufunua kinywa chake. Kwa kuonewa na kuhukumiwa aliondolewa, na maisha yake ni nani angeyajua, angeyajali? Maana amekatiliwa mbali na nchi ya walio hai. Alipigwa kwa sababu ya makosa ya watu wangu, akamfanyia kaburi pamoja na wabaya na matajiri katika kufa kwake, ingawa hakutenda jeuri, wala hapakuwa na hila kinywani mwake. Lakini Bwana aliridhika kumchubua, amehuzunisha. Utakapofanya nafsi yake kuwa dhabihu kwa dhambi, ataona uzao wake utaishi siku nyingi, na mapenzi ya Bwana yatafanikiwa mkononi mwake. Ataona mazao ya taabu ya nafsi yake na kuridhika kwa maarifa yake. Mtumishi wangu mwenye haki atawafanya wengi kuwa wenye haki, naye atayachukua maovu yangu. Kwa hiyo nitamgawia sehemu pamoja na wakuu, naye atagawana nyara pamoja nao walio hodari, kwa sababu alimwaga nafsi yake hata kufa, akahesabiwa pamoja na hao wakosao. Walakini alichukua dhambi za watu wengi na kuwaombea wakosaji. Biblia inasema mkono wa Bwana amefunuliwa nani? Mkono wa Mungu ali hai amefunuliwa nani? Aliyefunuliwa ni yeye Kristo Yesu. Biblia inasema yeye alizarauliwa, akakataliwa na watu, akadhihakiwa msalabani kwa ajili yako wewe na kwa ajili yangu. Yeye alikataliwa na watu, yeye alikataliwa na ndugu na jamaa, lakini yeye mwenyewe akajinyenyekesha alipohesabiwa kuwa ni mdhambi, lakini hana dhambi yoyote. Biblia inasema hivi, akahesabiwa kuwa ni mtenda dhambi, akachukua fadhaa yetu, akachukua mateso yetu, akachukua laana yetu, akaipigilia pale msalabani. Maana yake ni nini? Mimi na wewe tumepokea ukombozi kupitia jina la Kristo Yesu pale msalabani.
Amen.
Walimkataa, walimdhihaki, lakini kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Kwa kupigwa kwake msalabani sisi tumepona. Alimwaga damu yake msalabani, alitununua kwa damu ya thamani, alitununua kwa mateso mazito. Alichukua dhambi yako, alichukua mateso yako, alichukua laana yako, akaenda nayo katikati ya msalaba miwili huku na huku, akasulubiwa. Baada ya kusulubiwa, Biblia inasema akakata roho. Tafsiri yake ni nini? Kufa kwake Yesu maana yake dhambi zetu zimezikwa, dhambi zetu zipo kaburini, zimezikwa. Haleluya!
Amen.
Biblia inasema siku ya tatu, siku ya Pasaka, siku ya ukombozi, Yesu akafufuka katika kaburi. Alipofufuka Maana amefufuka, dhambi zetu ameziacha huko, amefufuka akiwa hai, maana sisi tuko hai sasa kupitia yeye Kristo aliyekufa katika msalaba. Haleluya! Alipotoka kaburini, alichukua, alizika kila kitu, zile dhambi akaziacha. Masaa 3 alishughulika na shetani kunyang'anya funguo za mauti, funguo za kuzimu, funguo ambazo shetani alikuwa akitumia kuwateka watu, kuwapiga watu. Sasa funguo tunazo, kibao kimegeuka. Alitupiga, sasa wanapigwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana kuna nguvu ya ukombozi pale msalabani. Wakati yuko msalabani, aliyechukua yote, alitununua kwa damu ya thamani, alitununua kwa damu yake iliyomwagika kwenye msalaba. Biblia inasema wakati yuko kwenye msalaba akapigwa mijeledi ubavuni, damu na maji ikatoka. Tafsiri yake ni nini? Sisi tumekombolewa kupitia damu iliyomwagika msalabani, lakini yale maji, maana yake yale maji yatabubujikia uzima katika maisha yetu.